Brother Juma, leo ni usiku wa A Taste of Jux. Jux akiwa anazindua albamu yake ya The Love Album, lakini pia akiwa anazindua bidhaa yake mpya ya viatu pamoja na t-shirt. Kipi ambacho kimekuvutia? Najua pia umealikwa kwenye hii event, lakini kipi haswa kimekuvutia na ukaona kwamba kualikwa hapa ni lazima ufike kumsupport Jux?
Kwanza Jux mwanamuziki mzuri, alafu Jux mwanamuziki anayejua kupangilia mavazi. Tukiachana na mambo yote ya kuimba na nini, Jux ni mwanamuziki ambaye yupo classic. Sio, naelewa vizuri.
Namba moja.
Not namba moja, wapo namba moja, lakini yupo katika wale watu classic, wanamuziki wa Tanzania classic, naye Jux yupo. Mimi kilichonivutia kuja hapa, mimi napenda boxer sana. Boxer na socks ndio ugonjwa wangu, boxer socks. Kwa hiyo nimekuja kuangalia kama boxer zitaonyeshwa hapa, basi jua mimi ndio nitakuwa mteja wa kwanza kununua boxer. Yes.
Boxer zikionyeshwa hapo utakuwa mteja wa kwanza kununua hapa.
Na socks. Boxer na socks, nitakuwa mteja wa kwanza leo kununua boxer na socks.
Juma, katika hesabu zako nyumbani kwenye kabati yako ukichungulia una boxer kama ngapi?
3,000 zinafika.
3,000.
Zinafika. Alafu na tabia moja, navaa wiki moja natupa.
Ina maana unafua au hufui? Ukifua ndo unatupa.
Navaa leo, labda nitavaa tena baada ya siku mbili tatu, yani mara mbili kwa wiki, na hiyo naitupa. Sirudi tena. Yaani hiyo haipo tena katika mahesabu yangu. Na kama kijana unajitambua, huwezi kuvaa boxer mwezi mzima. Hata kama unazo 10, huwezi kuzirudia rudia mara hiyo. Zinaweka, kuna kitu fulani kinawekwa katikati, msuguano mapaja na nini na kioo.
Wenyewe wanaovaa hizo kwa muda mrefu wanajiita mabaharia.
Hamna ubaharia, huo uchafu. Hamna ubaharia, uchafu. Na mabaharia maana yake si washaambiwa jamani? Kwa mnapenda majina ya mabaharia, eh? Au mkuu wa mkoa arudishe nanili programu yake ile ya kukagua watu.
Sako ule urudi.
So msako, tupimane denguo. Mabaharia wote hawawezi kubali kupima denguo. Kwa hiyo wasikubali majina tu kama hawajui.
Okay. Juma, anachokifanya Jux ni kufanya muziki, lakini pia nafasi ya muziki kuiwekezea kwa maana ya kufanya biashara. Wale wasanii ambao wanapata nafasi ya kuwa na majina kwenye muziki lakini hawaweki akiba ya kile ambacho wanakipata. Sasa unawaambia nini ukiwa unaangalia wasanii kama Jux wanafanya vitu vikubwa sana?
Unajua wasanii wetu wa Tanzania ni wagumu kuwaelewesha. Mfano hai tuseme Jux leo hii atoke aende kumuelewesha Harmorapa. Umeelewa? Jux kasoma, inafahamika hivyo. Umeona? Kwa hiyo atakuwa na upeo ule wa kisomi. Ataenda kumuelimisha labda Harmorapa kimapenzi. Labda atamuelimisha siseme nani, tutole mfano nani mwingine wa haraka haraka nani? Mfano Chege ama nani. Kwa mapenzi tu atamuelimisha labda, bwana ndugu yangu, wakati ni huu. Ukipita huu haujirudii, tufanye mambo ya maana, tufanye kitu fulani. Akimpa kisogo, mimi ninavyojua wasanii wa Tanzania, jamaa na majivuno sana. Kwa mimi sina akili, pesa kwangu mwenyewe ananipangia. Umeona vitu kama hivyo? Kwa hiyo ni ngumu kumuelimisha msanii wa Tanzania. Mimi ninachosisitiza kipindi hiki wachukue mfano wa Jux, wachukue mfano wa Diamond Platnumz, wachukue mfano wa wanamuziki wote ambao wanajitambua. Wawe na wivu wa maendeleo, sio uchuki tu, chuki mradi chuki. Wawe na wivu wa maendeleo. Fulani kafanya hivi kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kuna kesho. Tusisherehekee birthday, ujue namba inaongezeka na umri unaenda. Ikipita zama zako ujue hakuna, mimi siwezi kukaa tena kumsikiliza fulani. Wanakuja watoto wanachipukia. Kwa hiyo hapa hapa ulipopata jina ndio unatakiwa ufanye jambo la maana. Yes, likipotea limepotea.
Sawa. Okay, Juma, umekuwa ukifanya mambo ya kuposti posti zako za Instagram na umekuwa na impact kubwa sana kwenye Instagram. Je, ni baadhi ya watu ambao mmeshawishi watu wengi sana wakimbilie Instagram sasa hivi wakiamini kwamba ina faida na wanaweza kupata matangazo wakapata hela kupitia Instagram. Tunaona kila siku watu wanaongezeka ambao wanakuja kuandika maombea na kuzungumzia umbea Instagram, lakini wakiwa bado hawafikii zile level ambazo je mnafika. Style ambayo anakuja nayo kaka yetu Mwijaku Juma Lokole anamuongeleaje?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Umbea nao una edge. Umbea una edge. Ukishatoka mvi hata utoe umbea wa aina gani, bado usiwezi kushawishi mtu. Umeelewa? Utaonekana mtu mzima vipi? Kapoteza siku zote alikuwa wapi? Swala la umbea, ukishajiita mbea, basi jua kwamba kuanzia miaka 29 kushuka chini. Ukishaingia 30 kwenda juu huwezi kufungua page ya umbea. Maybe unafanya umbea unajificha. Umeelewa? Na ndio maana wale wanafeli. Umeelewa? Age ya umbea ikishafika miaka fulani, licha ya miaka basi utoe miaka na mwili nao. Mfano hai Mwijaku. Mwijaku mwili wake tipwa tipwa tetema, haufai yule baba. Yule anakuwa akae na familia yake aiongoze vyema. Sio leo kukaa mtu mzima kama yule kuanza kutukana na watoto wadogo, maisha ya huyu, maisha ya huyu, maisha wewe, maisha yako anafuatilia nani? Kwa sababu tukisema mimi nianze kumchambua Mwijaku, nitaanza kumchambua chini. Umeelewa sijui? Nitamchambua chini ya familia yake ya chini mpaka nasishindwe. Lakini ukiangalia age ya Mwijaku, umri umeenda. Ni sasa na babu yangu au babangu mdogo, nitakuwa namvunjia heshima. Kwa hiyo umbea una umri. Kama umri umepita, achana nao, achie vijana. Hata sisi tutakuja, tutaisha, ile market itapotea, watakuja mwingine na ni ubunifu. Yes.
Okay. Juma, pia kuna time nimefanya interview pia na Karima Story. Kari pia akazungumzia kuhusu Diamond Platnumz kwamba Diamond kuoa, kuwa na mwanamke wa maisha yake itachukua miaka maybe 10 ijayo kuanzia huu mwaka 2019. Juma, umekuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz na karibu pamoja na Diamond. Unaona kweli Diamond sio mtu wa kuoa miaka miwili mitatu hii ijayo?
Unajua kila mtu ana muono wake na mawazo yake. Unamuongelea mtu, je, unamfahamu? Sio unaongea, mradi unaongea tu, unafurahisha baraza, hujawahi hata kusalimiana, kupeana naye mkono. Ukai naye, hujui anawaza kitu gani. Umeelewa? Kwa hiyo unakaa tu kwa muono unaongea. Umeelewa? Ndio tunarudi kule kule, ndio umbea ulivyo. Kwa hiyo usishangae. Kwa Diamond umri wa kuoa umefika. Umeelewa? Yaani ile age ya kuoa imefika, lakini yeye kama mwanadamu, yeye sio mtoto. Kwa hiyo ipo siku atatangaza, najua atatangaza na anapenda. Sio aoe afurahishe Instagram, mradi kaoa. Tunaona ndoa nyingi watu wameoa kwa bashasha na ndoa zimevunjika. Umeona? Kwa hiyo yule naye ni mtu mzima, anasoma kupitia wale. Kwa hiyo anaona wenzangu hivi na mimi nakuja kwa nione nifurahishe watu wa Instagram. No. Kwa hiyo ataoa muda unapofika kuoa. Sasa naoa, ataoa. Kama alivyosema leo, sasa natia mimba nazalisha, ametia mimba amezalisha. Kwa hiyo ikifika kuoa ataoa. Sio kwa ajili fulani au watu fulani wameongea Instagram. Never, haipo hiyo.
Okay, brother Juma, cha mwisho pengine kuondoka kwa Konde Boy Harmonize WCB, lakini pia hapo hapo kuna time Diamond Platnumz alitutangazia kwamba soon wanamsign msanii mpya WCB, lakini mpaka sasa hivi hatujasikia huyo msanii ni nani. Juma yupo karibu na familia ya WCB. Kuondoka kwa Harmonize WCB, wewe unaonaje? Lakini pia yule msanii ambaye tumeambiwa tutatambulishiwa kama msanii mpya wa WCB ambaye tuliambiwa before hata Harmonize hajaondoka, Juma, unamuona nani ambaye ni msanii pengine yupo kwenye muziki anachipukia, pengine akijoin pale WCB anaweza akafanya kitu?
Wasanii ni wengi. Siwezi kusema fulani au huyu au huyu, hapana. Wasanii ni wengi. Itapofika muda wa kutambulisha wenyewe kama management ya WCB watatambulisha, watasema sasa huyu ndio tulikuwa tunamtarajia kumtambulisha. Kwa mimi kusema nikurupuke tu niseme fulani, nitakuwa hapana. Mimi ni shabiki, mimi ni mwanafamilia. Sina mamlaka yote ya kulizungumzia hilo kwa sasa.
Okay, Konde Boy kuondoka WCB, Harmonize.
Nikiwa kama shabiki, kuondoka sio mbaya, lakini swala linakuja unaondokaje? Kiheri kishali, kwa sababu pale ndio ulipokulia. Umeelewa? Yes, kama kaondoka kiheri, basi alhamdulillah, milango ya heri mfungukie. Yeah, kikubwa ndio hivyo. Unakuondoka, unaondoka, unatoka. Mimi kwa mimi, yani kama mimi kila siku nasemaga Harmonize ametoka WCB. Nilitarajia kumuona levels za kina Wizkid, kasajiliwa huko na kina Burna Boy, makampuni hivyo, Vevo, sijui nini nini, Universal, sijui Africa, umeelewa? Sio Tanzania tena. Eti natoka naenda nafungua cha kwangu. Tanzania hakuna uwezo huo. Yaani hatujafikia huko.
Sisi mashabiki ni wanafiki babu. Nikwambie kweli. Sisi mashabiki ni wanafiki. Sisi tunakushangilia wewe unayetoka leo. Ni wale ambao timu Zari, timu Hamisa, tuseme timu wale wasiompenda Diamond ndio wanamshabikia leo, lakini baada ya wiki mbili au mwezi mmoja wanamdampu. Mfano hai Rich Mavoko alishangiliwa yule bwana, dunia yote aliona ya kwake. Yuko wapi Rich? Kwa hiyo sijui kwa Hamo, labda upepo kwake unaweza kuwa tofauti. Na muombea heri, namtakia heri katika safari yake. Kikubwa ni hiki.
Bwana, umesikia mengi kutoka kwa Juma, lakini kikubwa ambacho natakiwa ukichukue, inawezekana Juma akawa ndo mwanaume pekee Tanzania mwenye boxer nyingi. Boxer ngapi Juma umetuambia?
Mimi na boxer nyingi sana babu. Nyingi sana.
Amesema zinazidi 3000.
Na kupita nikwambie kitu, kama leo nimeletewa zawadi 20.
Bado hujanunua za African Boy.
Ndio kichonileta. Boxer socks. Hey!
Kwa leo tu Juma ana boxer na socks mpya kama 40 50 hivi. Sababu piga mahesabu.
Ninyime kula. Ninyime, unajua kwa sababu gani nikwambie? Kwa nini napenda boxer? Mimi napenda kushinda ndani kwangu sana. Alafu nikishashinda ndani kwangu napenda nijiachie. Vyombo vipate hewa. Umenielewa? Kwa napenda niwe msafi. Nimevaa socks, nimevaa boxer yangu safi, nimevaa singlet safi, nimekaa naangalia movie na cheza simu yangu. Hivyo mimi ndio starehe yangu. Nimetoka nimeenda swim, nimevaa boxer yangu safi. Hivyo mimi ni bora uninyime kula, usiniletee vitu vyovyote kwenye gift, niletee tu mabox. Rafiki zangu wote wanajua, kina Esma, kina nani, wanajua birthday yangu, hawahangaikagi na mimi. Wanatafutaga duka lenye boxer nzuri na socks wanaletea. Wanajua kabisa kilema cha Juma ni hiki. Basi hawapataki shida na mimi.
Ubaharia wenu bakini nao bwana. Juma yeye sio baharia.
Pia mtafutaji pesa na baharia anapande hizi mbili babu. Usikubali kuitwa baharia. Shauri yako.
Tunakushukuru Juma kwa time yako.
Karibu.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.